Chris Bando.
Bei Kitonga.
Ukiwa na line ya Halotel
unapata GB kibao. Mtafute kupitia namba hizi
0615754303 au 0766586527.
Unalipia kwanza ndio unaungwa. Usiwe na wasiwasi, tunamuamini.
Chris Bando ndo habari ya mjini.
Chris Bando ni mtu wa kazi, mpeni kazi afanye kazi, awaonyeshe kazi. We kusoma ni kazi, kupata kazi ni kazi, kuacha kazi ni kazi, kupata kazi.
Nataka nikufundishe jinsi ya kupanda daladala na usilipe nauli.
Huyo
Nisikilize. Amini utafika unakoenda na hautazulika. Kwanza panda kwenye daladala, kaa kwenye siti afu jikaushe. Sawa? Ila usijikaushe sana kwa sababu utastukiwa. Konda kija kudai hela yake, muwahi wewe, mwambie naomba chenchi yangu. Akikuuliza chenchi shilingi ngapi, wewe mwambie nimekupa 10,000 na chenchi hujanipa. Sawa? Atakwambia naomba tiketi niliyokupa. Wewe sasa pale mwambie nimekusamehe 9,500 ichukue. Atakushukuru wewe. Hata kudai tena, kwa sababu fikiria, wewe mtu msamehe 9,500, hapo wewe unakuwa umepanda kwa jero. Nauli yako unakuwa umelipia jero ambayo hujaitoa. Umesikia? Atakushukuru katika maisha yake. Panda leo. Leo leo usilipe. Unaelekea wapi? Mbagala au wapi? Kama uko mkoani, uko wapi? Ukipanda daladala, jaribu hiyo mbinu leo. Mimi nakwambia utaniona Steve ni mtu wa maana sana. Hii inaitwa Infinix Note 50. Imetoka ni mpya madukani ipo. Angalia, oya, hii kisimu unyama. Kwanza ina AI eraser. AI eraser unaweza ukapiga picha watu wawili, alafu mmoja ukampodu ukamfuta, akabaki huyu. Ndo unyama wa hii Infinix Note 50. Alafu pia nimeachia mke wangu kule YouTube episode 4, kwa hiyo unaweza kaenda kuangalia. Kama nimekushauri mbinu ya maana usiniache. Usiniache, kaniungishe vituko vyangu kule YouTube. Hiyo mbinu ulikuwa unaijua, hiyo mbinu ulikuwa unaijua.
Vipi tena?
Nimegombana na dada eti ananikataza nisiwe nakuja kwako. Mimi nimeamua kuchukua vitu vyangu nije kuhamia hapa moja kwa moja.
Kuhamia? Emu tuende basi nikawasuluhishe na dada yako.
Ah, mimi sitaki kupatana naye bwana. Mimi nimekuja kuhamia hapa, sitaki hata kumsikia.
Basi sijajipanga. Emu ngoja nije kwanza. Ah, pali pesa.
Shinda zaidi ya jana, unawajua wewe?
Wewe ndio huwajui vizuri sasa. Unapojiunga kwa mara ya kwanza unakutana na welcome bonus isiyozidi shilingi 380,000. Si hayo tu. Ukiangalia kwenye Insta story nimekuwekea linki. Sawa. Pale ukiwa unajiunga pale kwenye promo code andika Steve Win.
Unapobeti live odds zake ni kubwa sana na hairuhusiwi kubeti chini ya umri wa miaka 18.
Na sasa hivi kidogo niingie kwenye 18 za mwanamke. Zube, hapa napoteza muda Zube. Baadaye.
Sasa kwa nini ulinikimbia?
Nani kukimbia? Lakini bwana, sokoni maji
Embu, nisaidie kuingiza vitu ndani.
Sasa nakusaidia umenishika mkono, achie mkono.
Ah, utanikimbia tena.
Nani kwani dada yako hajakusamehe bwana?
Hajanisamehe na mimi hapa ndo nimeshafika.
Sasa nitakulisha nini sasa?
Baba, kumbe nyumba huku na mpangaji handsome na uniambii. Usimdai kodi bana baba. Mimi sijapenda lakini sasa ungeniambia. Ona alivyo handsome jamani, ana ngozi nzuri. Hebu niangalie. Baba nyewe kijana ni handsome.
Mbona hata wewe mwenyewe una grow tu. Unatumia mafuta gani?
Mafuta hata iko baba ametoka kuninunulia, natumia.
Hapa Vaseline Dry Skin Repair. Haya yananipa unyevunyevu na pia nakuwa na glow. Umeona? Alafu mafuta ni mazuri mno ujue baba.
Kijana, vipi kodi yangu unaipata lini?
Kodi? Kodi nitakupa, naomba univumilie ndani ya miaka 3.
Usiwe na shida, kwa sababu binti yangu amekuelewa, basi nitavumilia kwa hiyo miaka 3. Nitakuja 2028 na utanipatia kodi. Cha msingi kuwa mwaminifu. Sawa kijana?
Siku mwema.
Tuondoke binti yangu.
Nataka nibaki na
No. Usiniuzi. Tuondoke. Tuondoke.
Nani? Nakuja.
Nimefuata kodi yangu.
Nilikuwa naomba nivumilie ndani ya miaka 3 nitakupa.
Unasema nini?
Nimeoteshwa, umekubali, umekuja na binti yako hapa kawa ananisifia sifia, ukaniambia sasa umekubali mpaka 2028 niwe nimekupa.
Wewe, naomba acha upumbavu, nataka kodi yangu bwana.
Wewe unaitaka leo leo.
Shangazi, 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 shangazi. Piteni hapa. Piteni hapa. Shangazi, shangazi, shangazi. Tutakuwa sisi.
Sisi zitachafuka.
Hamna, wewe pita. Karibuni, wako ndani. Shangazi, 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 shangazi.
Tuliwaamini shangazi, shangazi, shangazi.
Ndio tuliwamisi yani. Shangazi.
Ah, basi shikeni nyinyi.
Tuliwamisi. Hela nini?
Ndio tuliwamisi.
Shangazi, shangazi, shangazi. Ingieni mtafuta.
Haya bwana.
Baba, sisi tumetumia akili, tumetandika, tumegaiwa hela. Wewe umefulia, labda utumie Temeke utapata hela. Tatizo nyota, nyota baba, umefulia. Wewe hauna uwezo wote wa kushindana na sisi. Sisi tunaitwa mastermind.
Mastermind.
Yaani sisi tuna akili balaa. Sitakukua. Tena naweza kaja tunakuvuta tu tunarudisha.
Hii hapa hii.
Hii hapa. Utuwezi baba. Haya, uwe mchawi nyota jamani.
Siku nyingine Mungu akipenda.
Nimefurahi jamani.
Ah, sawa na wewe ndio utembei kwa watu. Sio kila siku tunakufuata wewe.
Sasa ndio ndio hivyo kama yaliyotokea ndio yamesababisha ni Tawaleta. Wewe Steve wewe. Sele. Naam, hebu njoeni.
Mtu mzima si aibu ile jamani.
Ndio nguo. Anko wenu vipi huyu?
Mbona upo tumboni? Tayari ndugu yangu, hela zitakuwa. Katuona sisi tumetandika madera, tumepata hela, naye kaamua atandike kanzu apate hela.
Hey.
Baba wewe.
Ah, jamani.
Haki ya Mungu, watu wazima wengine hovyo.
Kabisa.
Huyo maskini maskini tu. Labda ukauze nywele ndio upate hela.
Shoga yangu, sisi tunakuacha na vifaa vyako.
Kwa kweli nina kazi mimi.
Yaani zero. Ubunifu sifuri.
Wewe, mambo ya kunizalilisha mbele za wageni wewe. Ngoja baadaye utanijua.
Asiye leo.
Asile mpumbavu ni afu esere wewe asile nife na njaa.